Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Mwijaku na sakata hili ambalo kwa sasa hivi linaendelea kutrend kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii la mke wa Masanja Mkandamizaji, marehemu aliyekuwa katibu wao, katibu kutoka kwenye kanisa la Feel Free Church la Masanja Mkandamizaji. Na tunafahamu hili tukio limeshakuwa kubwa sana sasa hivi. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii huko kila mmoja analizungumzia, lakini pia jeshi la polisi na kamanda Muliro ameweza kuripoti kwamba bwana, kwa uchunguzi wa awali ambao umekwisha fanyika, majibu yake ni kwamba ni kweli katibu aliweza kujinyonga, lakini pia ilikuwa inaonyesha kabisa waliweza kubaini kwamba kulikuwa na mawasiliano ya kimapenzi kati ya marehemu katibu wa kanisa la Feel Free Church na mke wa Masanja Mkandamizaji. Na vile vile jeshi la polisi likaweza kuthibitisha kwamba siku moja kabla ya kujinyonga kwa katibu wa kanisa la Masanja Mkandamizaji, mke wa Masanja Mkandamizaji pamoja na rafiki yake mwingine mwanamke waliweza kufika nyumbani kwa katibu huyo na kumwambia mke wa Masanja na kumwambia yule katibu kwamba bwana, wasitishe mahusiano ya kimapenzi ambayo walikuwa nayo baina yao wawili. So ni kutokana na kutokukubali ile hali ya yale mapenzi kuisha, so katibu ikabidi ajiue. Unaona bwana. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, Mwijaku amekuja na kusema kwamba vijana jifunzeni kwangu, tafuteni wanawake walio sahihi katika kuoa. Kama mke wangu hana tamaa za kijinga za ngono zembe. Unaona bwana. So manake Mwijaku anasema yule mke wa Masanja ana tamaa za kijinga za ngono zembe. So anasema watu inabidi watafute wanawake perfect kama mwanamke wake Mwijaku. Mange Kimambi akaweza kuona ujumbe wa Mwijaku na kupitia app yake Mange Kimambi bwana ameeleza kuwa Mwijaku ipo siku litamkuta jambo. Ni kama tu Masanja alivyokuwa kila siku akimsifia mke wake, alivyokuwa kila siku akijiproud kuwa na mwanamke mzuri, mrembo, mwenye akili timamu na safi, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, kumbe mwanamke alikuwa anamsaliti. So Mange Kimambi anamwambia hata Mwijaku pia awe makini kwa sababu kila siku kuwa anamsifia hivyo mkewe, watu watataka kujua, je, yaliyomo yamo? Ni kama vile Masanja alivyokuwa anamsifia mke wake, so katibu akataka kujua yaliyomo yamo. Na amezama kwelikweli, akazama mpaka akajiua. Unaona bwana. So Mange Kimambi anamwambia Mwijaku awe kidogo na breki, awe kidogo na akiba maneno, sio kujifanya mjuaji kwenye kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye familia za watu. Asijione kwamba yeye amepata mwanamke mzuri mrembo ambaye hata msaliti, kwa sababu hata Masanja alijiaminisha hivyo hivyo, lakini kumbe nyuma pazia mwanamke alikuwa anamsaliti kwa katibu wake kabisa, mtu ambaye wanafanya kazi ya utumishi wa Mungu pamoja, na katibu akazama kwenye penzi mpaka kujiua. Kondo hivyo Mange Kimambi ameweza kumsisitiza Mwijaku awe na akiba ya maneno. Lakini pia Mange Kimambi akadai wacha siku ijitokee ivuje connection ya Mwijaku na huyo mke wake, hapo ndipo Mwijaku ataona dunia chungu. Watu watamsema sana, watu watamchamba sana, watu watamcheka sana. Ni kutokana na hiki ambacho kwa sasa hivi anakionyesha kwenye jamii cha kujisifia sifia kuwa ana mwanamke mzuri ambaye yuko perfect, hana tatizo lolote, au sio?
Hatari sana mwanangu, unaambiwa kazi kazi.
Niaba ya shirika ndege Tanzania, Rubani Brian Wamala akisaidiwa na msaidizi wa rubani Kevin Matemo, na ukiwa na wengine Mwanaidi Mwanga pamoja na chumba cha abiria kwa raha na usalama wenu.
Mwanza. One time, one time, one time, Mwanza. Yes.
Nipo na senior cabin crew Saibat Kondo na cabin crew.
Hey, jamani, kwa kweli tuko na hili tukio hapa, meza imevurugika, naelewa kwa kweli hata Mungu ni mpenzi wa nyama.
Matukio.
Tayari ya kulia. Ndugu zangu, invest money, eat money, sijui nini money. Mimi ugali maishani mwangu ugali.
Eat money, invest money, eat money.
Chuki ndugu yangu, endelea usife moyo. Okay jamani, mabibi na mabwana, kama ambavyo mnaona hapa tuko International Airport. Niko na mrembo baby baby baby, my one and only, my sweet potato, sweet potato. I wanna tell you my mind. Tunaelekea